Sana. Amen. Amen. Waraka wa kwanza wa Dr. Kristo Elizabeth Kilili kwa watakatifu wote. Tusiishie Spirit Word Ministry. Waraka wa kwanza wa Dr. Mtakatifu Kristo Elizabeth Kilili kwa watakatifu wote duniani. Wasalamu. Wewe ni baraka sana. Amen. Waraka huu baadaye utakuwa hewani, usomwe milele na milele. Amina. Ni kweli. Ya. Yaani tutaandika sana. Mwambie jirani yako tutaandika sana. Yaani tumechoka kusoma kina Paulo tu wameandika, kina Paulo, kina Paulo. Kina Paulo ni kina nani? Yaani wao tu ndio wanaandika nyaraka. Eti sisi watakatifu tusiandike. Eti watakatifu wa digitali. Digital. 5G. Paulo hajui hata 5G. Alafu kaandika barua zinapelekwa na farasi. Sisi tunapeleka kwa mitandao. Sha. Tutaandika sana. Kizazi hiki kipotovu cha uovu hakitasomwa, ila kinakuja kizazi chenyewe kitasoma sana. Wakati Paulo anaandika hizi nyaraka, kizazi kile kiovu kiliona ni upumbavu na ujinga. Wakati Paulo anaandika nyaraka zake, kizazi kile kiovu kilikuwa kinajua na kiliona Paulo anaandika ujinga na upumbavu. Hawakujua kwamba miaka inakuja Paulo atasomwa na vizazi na vizazi. Na leo kizazi hiki matakatifu wanaandika, wanaona hawa wanaongea ujinga na upumbavu, ila kuna kizazi kinakuja ambacho watakuwa machizi kwenye hizi barua. Tupo hapa, tutashuhudia kwa sababu sisi ni wa milele. Ngoja nikwambie, utashuhudia kwa sababu wewe ni wa milele. Hicho kitu kitatokea hata miaka 1000 inayokuja, ila kwa sababu wewe ni wa milele utashuhudia kwa macho. Utaona kwa macho watakatifu duniani wakisoma waraka wa Dr. Elizabeth, wanasema wow, wow. Hebu soma Mama wa Neema 4. Watu wanasoma Mama wa Neema 4. Pa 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 pa. Yeah! Nasikia kusisimka kuziona nyakati hizo, kwa sababu nimekwisha kuziona, kwa sababu mimi ni mwisho na ni mwanzo. Nimetazama mwisho, nimeona watakatifu wakisoma, wakishangilia maneno ya Mama wa Neema, wanasema wow, Grace Club, tutakwenda Grace Club, lazima tukatembelee Grace Club, tufike Grace Club, tuone jumba la kifalme litakuwepo hili milele, halitaangamizwa, halitashushwa, litakarabatiwa milele na milele. Jengo hili kwa neno langu, kwa neno langu halitakalivunjwe siku moja. Kwa neno langu, Mama wa Neema, kwa neno langu. Hata atokea mtu anasema anavunja sasa anataka ajenge gorofa, hatatokea. Itakuwa hivi lilivyo, kwa sababu watakatifu watakuwa wanakuja hapa kuangalia nyaraka za watakatifu zilipokuwa zinasomwa. Kwenye makumbusho. Si mtaona kwa macho, kwa sababu nyinyi si mnaishi milele. Mtaona. Tuko na Kristo mtakatifu kutoka pande za kule ziwani. Leo tunataka tule vitu vingine kabisa kutoka kule kwa mtakatifu Karega. Najua anayo mambo makubwa mazito ya kutuambia. Amen. Unajua Spirit Word Ministry imesheheni, sema imesheheni. Yani ikifika kusema unatulia tu mwenyewe. Watu wanasema kabisa. Mtakatifu karibu bwana, uje utuambie. Piga makofi kwa ajili ya mtakatifu anapokuja.